Kwa majina naitwa Inspector Faraja Pazi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mnamo saa 7:28 tulipata tukio. Tukapewa wito kwamba Nanenane kuna gari zinaungua. Tukatoka kule tumefika hapa saa 7:38. Tumeingia hapa. Tukaanza tukakuta hiyo tenki ya mafuta ambayo imetokea Dar na hii gari nyingine imetokea Iringa zimegongana. Ile tenki ya mafuta tumekuta inawaka. Kwa haraka haraka tukaanza jitihada za kupambana na ule moto. Tukapambana na ule moto, ile tenki iliyobeba nyuma ilikuwa na mtoto, ilikuwa na mafuta aina ya petroli. Ile ya mbele ilikuwa na mafuta ya aina ya diesel. Kwa hiyo tumeuzima kidogo na kuangalia, tukagundua kwamba kwenye hii gari moja iliyotoka huku ina watu wawili mle ndani. Lakini ile gari nyingine mpaka sasa tunafanya jitihada bado hatujaona, lakini mle ndani inasemekana hapo watu wengine wapo.
Taarifa za ajali hii kuhusishwa pia na gari dogo pamoja na bodaboda zipo vipi?
Hizo taarifa hata tumefika hapa tumeambiwa kwamba kuna gari ndogo au bodaboda, lakini bado mpaka sasa hatujapata uhakika kwamba hivyo vitu vipo. Ila ikija crane tukinyanyua tutaangalia kuona kama hivyo vitu kweli vipo.
Kwa majina naitwa Alex Nyagawa. Nilikuwa narudi kutoka kwenye mambo yangu. Wakati nikifika eneo hili nakuta ajali inatokea mbele yangu. Sasa baada ya muda mchache huo huo, yaani wakati ajali inatokea ukatokea na mlipuko wa moto hapo hapo. Kwa hiyo gari hiyo ajali iliyotokea ilikuwa ni tenki la mafuta ambalo lilitokea Dar es Salaam, alafu na gari moja ilitokea njia ya Iringa. Kwa hiyo hii gari ya njia ya Iringa ilikuwa kasi sana. Na hisi alikuwa anawahi kufika kuelekea Dar es Salaam. Sasa alipofika hapo karibu na sehemu ya ajali akawa amepiga tuta. Sasa ile kutokana na ukubwa wa tuta gari ikamshinda. Ilivyomshinda ikahama njia. Wakati ikihama njia ikakutana na gari nyingine ambayo ilitoka Dar es Salaam ikabeba mafuta, ikagongana uso kwa uso. Ikatokea hapo hapo moto ukaanza kuwaka. Sababu nzuri mimi nilikuwa na namba za fire ninazo kwa sababu kwa mambo yangu, nikawapigia fire nikawapa taarifa, wakasema tunakuja. Muda mchache wakafika.
Kwa majina naitwa Mkombozi Mwangele, ni shuhuda wa hii ajali. Majira ya saa 8 nilikuwa natokea kushuti filamu maeneo ya Kilakala, nilikuwa na pikipiki. Napita maeneo ya hapa naona moto mkubwa sana unawaka. Nikauliza baadhi ya watu ambao walishuhudia ajali, wanasema ni gari kubwa aina ya mafuta, ni gari kubwa ambayo aina ya kichanja. Gari kubwa ilifeli kwenye tuta ikakutana na gari ya mafuta, ndio moto ukatokea. Kwa hapo ulipo nadhani wanasema dereva hajatoka, kama kuna tingo hajatoka, gari zote mbili. Lakini pia idadi ya kamili ya watu ambao wamefariki ni baada ya moto kuzimwa, basi itafahamika.
Mimi naitwa Bwana Juma, bodaboda wa Msamvu stendi. Nilipita hapa, nilimleta abiria hapo. Sasa wakati naenda narudi, nikakuta moto unawaka. Na kwa maelezo nimepata hapa, baadaye kwamba kuna gari mbili zilitoka huku Fuso ziliongozana. Umeona? Sasa baada ya kuongozana, walipofika hapo walikuwa wanafukuzana sasa. Walipofika hapo kwenye tuta, inasemekana yule wa mbele alibinya breki kwa ajili ya tuta. Sasa yule wa nyuma baada ya kuona mwenzake kabinya breki akaona hapa anaweza akagonga nyuma, ikabidi akatanua. Alipotanua akakutana gari nyingine zinaenda kule sasa. Anatoka Dar es Salaam anakuja huku. Ndio kaenda kugongana nao uso kwa uso. Unaona? Baada ya kugongana ndio wakaangukia huko. Na kwa inavyosemekana hata kwenye zile gari hamna abiria, hamna dereva alotoka. Yaani wote walikuwa wameungua hapo kwenye moto.
Angalia askari akaenda.